Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, mwambie mwenzako karibu nyumbani mwa Bwana. Karibu nyumbani mwa Bwana. Karibu nyumbani mwa Bwana. Awali ya yote nazidi kumshukuru Mungu kwa neema ambayo anazidi kutupatia na namna ambavyo anazidi kututunza, namna ambavyo anazidi kutusaidia, namna ambavyo anazidi kutuvusha, namna ambavyo anazidi kutuwezesha, anavyozidi kutupigania, anavyozidi kututetea, si kwa fedha, si kwa elimu, si kwa vitu. Uhusiano wetu au uzima wa kwetu haumo katika vile vitu ambavyo vipo kwetu, lakini ni kwa ile neema tu ambayo ametupa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi tutaenda kujifunza kwa kifupi sana, kwa kifupi sana, kadri Mungu atakavyotuongoza, kadri Mungu atakavyotuongoza. Kwa yeye ambaye unaandika, unaweza ukaandika kichwa kinasema maongezeko ndani ya uaminifu. Maongezeko ndani ya uaminifu. Maongezeko ndani ya uaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maongezeko ndani ya uaminifu. Tutaangalia uaminifu, lakini pia matokeo ya uaminifu ni yapi? Maisha ya uaminifu ni yapi? Ukiishi maisha ya kumwamini au kuwa mwaminifu katika maisha kwa eneo lolote utakalokuwa, tutaweza kuangalia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tukianza na neno uaminifu, kwa neema ya Mungu nimeweza kulitolea maelekezo au maelezo katika namna mbili tofauti. Uaminifu maana yake ni hali ya mtu kutenda jambo fulani. Ni hali ya mtu kutenda jambo fulani kwa namna ambayo mtu mwingine atalikubali. Hali ya mtu kutenda jambo fulani kwa namna ambayo mtu mwingine atalikubali na kumwamini. Atalikubali hilo jambo, lakini baada ya kulikubali ataweza kumwamini huyo mtu aliyelifanya. Lakini maana nyingine ya pili, unaweza kusema kwamba ni namna ambayo moyo wa mtu, ni namna ambayo moyo wa mtu utathamini, namna ambayo moyo wa mtu utathamini na kutii utaratibu au jambo la mtu mwingine, namna ambayo moyo wako utathamini na kutii utaratibu na vitu vya mtu mwingine, vitu au kitu cha mtu mwingine, hata kama hapati faida, huyu mtu anaendelea tu kuwa mwaminifu kwa kile kitu ambacho sio cha kwake. Hata kama hauna kitu ambacho anapata cha kumfaidisha, huyu mtu anaendelea kuwa mwaminifu katika hicho kitu, madamu sio cha kwake, anaendelea kutunza uaminifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hata kama hapati faida binafsi, ila anaendelea kufanya kwa ajili ya mtu mwingine. Huyu mtu moyo wake unaendelea kuthamini kitu cha mtu mwingine na kufuata utaratibu wa hicho kitu na kutii kila kitu au sheria ambazo zipo kwa ajili ya hicho kitu, Na kuendelea kukifanya hata kama hakuna faida anayoipata. Huyu mtu anaendelea kukifanya tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Au hata kama ni cha kwake, anapata faida au hapati faida, anaendelea kuutunza uaminifu katika hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uaminifu, moyo wa kwako au moyo wangu kuthamini kitu changu au cha mtu mwingine kwa kufuata taratibu na kutii maagizo katika hicho kitu unachokifanya. Maybe unapata faida au haupati, ila unaendelea tu kutunza uaminifu. Unaendelea kutunza uaminifu. Lakini tunapozungumza kwa habari ya kuongezeka au maongezeko, maana yake ni kukua. Kuongezeka au maongezeko maana yake ni kukua, kukua au kustawi katika nyakati zote, uwe wakati mgumu, uwe wakati mwepesi, uwe upo kwenye changamoto au haupo kwenye changamoto. Tunaposema kuongezeka, maana yake wewe unaendelea kustawi, unaendelea kukua katika vipindi vyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uaminifu, uaminifu. Ukitaka kuongezeka, ukitaka kukua, inabidi uwe mwaminifu. Bwana asifiwe. Ukitaka kustawi popote pale, kwa kila kitu ambacho unakifanya, either unapata faida au haupati, make sure unakuwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ukifuatilia sana, neno uaminifu ni miongoni mwa yale matunda ya Roho Mtakatifu. Alivyosema upendo, akasema uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu. Unavokuwa unapambana sana kuwapenda ndugu zako na nafsi yako na Mungu kama Biblia inavyosema, hakikisha na ndani yako unaendelea kuutunza uaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unavopambana kuyashikilia yale matunda mengine ya Roho Mtakatifu, usiache uaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tutaenda kusoma kidogo, tutajenga msingi kidogo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mstari sura ya 12 mstari wa 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 29. Biblia inasema, na wana wa Benjamin nduguze Sauli 3,000, kwani hata sasa walio wengi wao walikuwa wameuhifadhi uaminifu wao kwa nyumba ya Sauli. Wana wa Benjamin na ndugu zake, asema hata sasa wao wameuhifadhi uaminifu wao katika nyumba ya Sauli. Ukifuatilia huku mwanzo kabisa 12 mstari wa kwanza hadi huo wa 29, amewataja watu wengi sana, watu wengi sana. Wengine walikuwa wanajiandaa kufanya vita, kupambana kwa ajili ya maisha ya kwao kulingana na neema ambayo Mungu aliachilia kwao. Lakini kitu ambacho anakuja kuzungumza ni kwamba kati ya watu wote waliokuwa wakipambana kufanya vita na adui zao, wana wa Benjamin na ndugu zake wengi wao walikuwa wameuhifadhi uaminifu ndani ya mioyo yao. Wameuhifadhi uaminifu ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Lakini pia tutasoma kidogo katika Mwanzo 39. Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Mwanzo 39 mstari wa kwanza na kuendelea. Hapa tunajifunza habari za mtu mmoja. Inawezekana unamfahamu kabisa, anaitwa Yusufu. Habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu. Biblia inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, au akakua, au akaongezeka, akaendelea kuzidi katika ile jumba alilonunuliwa na kuwekwa kama mtumwa. Yusufu, Mungu akawa pamoja na yeye, akaendelea kukua, akaendelea kustawi, akaendelea kuzidi na kuongezeka. Ukiendelea, bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya Bwana, juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Utaendelea kusoma Mwanzo 39:1 na kuendelea. Hapa tunaangalia katika hiyo nyakati wa kwanza tumewaona hawa wana wa Benjamin pamoja na ndugu zake wakati wapo katika harakati za kufanya vita na adui zao, lakini bado wakiwa wameshikilia ile dili ya uaminifu. Uaminifu wameutunza ndani yao. Uaminifu wameushikilia, wanatenda na kufanya vitu vyote kwa uaminifu. Lakini huja kujifunza kusoma habari za Yusufu. Yusufu ameuzwa na ndugu zake, ameuzwa na ndugu zake na akanunuliwa na yule Misri katika ile jumba la Farao. Lakini Mungu akaendelea kuwa pamoja naye, akaendelea kusimama naye, akamsaidia. Biblia inasema kwamba Yusufu katika lile jumba la utumwa akaendelea kustawi, maana yake akaendelea kuongezeka, akaendelea kukua, akazidi. Lakini utakapokuwa unaendelea kusoma kule mwisho ndio utakuta kwamba wakati amekaa pale, vitu vingi vilivyomo katika ile nyumba vikaendelea kuongezeka. Bwana akavibariki kwa baraka zake, vikaendelea kuongezeka, vikaendelea kuzidi, kwa sababu Mungu yupo pamoja na Yusufu. Mungu anatenda kazi na Yusufu. Siku zinazidi kuendelea, Yusufu unafika muda mke wa yule mtu aliyemnunua Yusufu akatamani aweze kulala naye. Hapo ndipo tunapokuja kuangalia sana uaminifu wa huyu mtu ulikuwa wapi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kwamba sio kwamba ilikuwa sio rahisi Yusufu kukaa na akalala na yule mwanamke. Ilikuwa ni rahisi sana. Ilikuwa ni rahisi sana. Lakini sababu ni moja, ile tu kwa sababu ametunza uaminifu ndani yake ndicho kilichomsaidia. Ameutunza uaminifu kwa ajili ya Bwana. Kama Bwana anavyotuambia kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Yusufu akawa ameuhifadhi huo uaminifu. Hakuweza kukubali kumtenda Bwana dhambi. Hakuweza kukubali Kumwaibisha Mungu. Na tayari ameshajua kwamba Mungu yupo pamoja na yeye katika yale mazingira. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Endelea kutunza uaminifu ambao upo ndani yako. Endelea kutunza uaminifu hata kama ni kidogo. Tafuta namna ya kukaa sawa ili kusudi uwe mwaminifu zaidi katika mazingira ambayo upo. Katika kumtumikia Mungu, hakikisha unakuwa mwaminifu. Hakikisha unakuwa mwaminifu kama Mungu alivyo mwaminifu. Yeye ashikapo ahadi zake na hukumu pamoja na rehema, yeye ni mwaminifu sana katika kuyashika hayo. Ametupa vitu vya kutembea navyo. Akasema, mimi ndimi Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Peke yako ukikaa kwenye huo mstari ukijievaluate uaminifu wako uko wapi? Amesema usiwe na miungu mingine, usijifanyie mfano wa kitu chochote ukakiabudu, niabudu mimi peke yangu. Uaminifu wako uko wapi? Amekwambia usizini. Hizo ni sheria na taratibu ambazo ameziweka. Usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Amekupa hivyo vitu uweze kutembea navyo. Uaminifu wako uko wapi juu ya hayo maagizo ambayo amekupa? Uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usizini, usiibe, usitamani mke wa jirani yako wala chochote alichonacho. Uaminifu wako uko wapi juu ya hizo taratibu au sheria alizotupa? Uaminifu wako uko wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Usimshuhudie jirani yako uongo. Usimwambie rafiki yako uongo. Wewe rafiki yako umemwambia mangapi ya kweli? Umemwambia mangapi? Uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wa kwako, uaminifu wa kanisa juu ya ibada uko wapi? Usiwe na miungu mingine, mtumikie tu Bwana. Uaminifu wako uko wapi? Juu ya hiyo amri, juu ya huo utaratibu, uaminifu wako uko wapi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Endelea kuhifadhi uaminifu wako kwa Bwana. Endelea kuhifadhi uaminifu wa kwako katika kumwabudu Bwana. Endelea kutunza uaminifu katikati ya hao watu ambao unaishi nao. Endelea kutunza uaminifu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na jinsi ambavyo unaendelea kutunza uaminifu, ndipo ambapo unaendelea kuongezeka katika maeneo tofauti tofauti. Utaendelea kustawi, utaendelea kushamili wakati wote, katika vipindi vyote tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukija kusoma katika kitabu cha Luka 24, ukisoma sura yote nzima pale na Luka 25, kuna vitu amevizungumza pale kwa wale watu ambao alipita Bwana akapita kwao akaachilia talanta kwa kila mtu kulingana na uwezo aliokuwa nao. Mwingine akampa 5, mwingine akampa 2, mwingine akampa 1. Yule mwenye 5 akazalisha 5 zikawa 10. Mwenye 2 akazalisha zikawa 4. Lakini mmoja wao akafukia. Lakini wale wawili waliokuwa wamefanya vizuri, waliokuwa wamezalisha, kuna kitu Mungu akakisema pale. Asema kama umekuwa mwaminifu kati ya hiki kidogo, basi nitakuweka kati ya mambo mengi.
Kwa sababu umekuwa tu mwaminifu katika hichi kipengele kidogo, umekuwa mwaminifu katika hii hatua ndogo, basi utakuwa mkubwa kati ya mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uaminifu wako uko wapi katika bali ya kumfanyia Bwana ibada? Uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Usiwe na miungu mingine, utaniabudu mimi, utanitumikia mimi. Uaminifu wako uko wapi, mtumishi wa Bwana? Na unajiita ni Mkristo. Uaminifu wako uko wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mwaminifu kwa vitu vichache, Mungu anakuweka kati ya vitu vingi. Anakuweka kati ya vitu vingi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anakuweka kati ya vitu vingi ukiwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu. Pia ukisoma Mathayo 25, Mathayo 25:14, anazungumzia habari za wale wale watu aliyowapa talanta. Mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1. Yule aliyepokea 1 akaamua kuifukia chini, akaitunza. Kwa akili ya kawaida unaweza kusema kwamba ni kweli alikuwa mwaminifu kwa sababu hajaipoteza, ameendelea kukaa nayo. Sawa. Lakini mahesabu ya Mungu ni kwamba anapokupa kitu endelea kutunza uaminifu, lakini zaidi sana uendelee kukua, kuongezeka hicho kitu, uendelee kustawi nacho. Jinsi ambavyo unazidi kuongezeka, hivyo vitu ambavyo upo navyo viendelee kuongezeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Katika hiyo kazi ambayo umeaminiwa, uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Katika hayo mahusiano ambao upo nayo, uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi katika hiyo ndoa? Uaminifu wako uko wapi? Katika hiyo ofisi, katika hiyo sekta ambayo umeaminiwa ukapewa, uaminifu wako uko wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu kabisa Mungu ameamua kumpandisha cheo katika hiyo sekta, katika hiyo ofisi ambayo amepata, ameketi hapo. Mungu anataka aweze kumsaidia apande cheo kidogo. Lakini Mungu akishuka, akipita hapo kuja kufanya mahesabu, kukagua kagua, akipita kwako anakuta kuna dosari. Na anachokifanya Mungu anasema huyu ngoja nimwache hapa hapa. Anawapandisha wengine ambao hata kama haukutarajia waweze kufika kushikilia zile nafasi. Kwa nini? Kwa sababu wewe kiwango chako cha uaminifu ni kidogo sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uaminifu wako uko wapi? Kwenye hayo mahusiano yako, uaminifu wako uko wapi? Kwenye hiyo ndoa yako, uaminifu wako uko wapi? Inawezekana uko hapa, familia yako ipo mbali kidogo, ipo mkoani na uko huko. Ile tu kwamba umejiona upo peke yako, unaona upo safe, upo free kufanya lolote kwa sababu mwenzako hakuoni. Uaminifu wako uko wapi? Ile ahadi ambayo uliahidiana naye iko wapi? Unaitunza wapi? Bwana asifiwe. Uaminifu wako uko wapi, mtumishi wa Bwana? Na unajiita ni Mkristo, sikatai, lakini uaminifu wako uko wapi? Katika hiyo position ambayo umepewa, aidha ni serikalini au katika familia tu, uaminifu wa kwako uko wapi? Bwana nauliza hichi kitu, uaminifu wako uko wapi? Kuna watu Mungu anataka wasaidie hapa. Kuna watu Mungu anataka wavushe. Uaminifu wako uko wapi?
Uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Kwenye familia yako, kwenye kazi uliopewa, uaminifu uko wapi? Mungu amekuweka hapo, anataka uendelee kukua na kuongezeka, uendelee kukua na kustawi, uendelee kuitumikia nchi kwa uaminifu, uendelee kuitumikia na kuijenga familia yako kwa uaminifu. Lakini bado umepoteza uaminifu, umepoteza uaminifu. Kwa hiyo rafiki yako umepoteza uaminifu. Kwa huyo ambao umesema ni mchumba wako umepoteza uaminifu kwa sababu tu yupo mbali kidogo. Na ulivyotambua hivyo ukaamua kufanya mambo yako kana kwamba hauonekani. Uaminifu wako uko wapi, mtumishi wa Bwana? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu anataka kumsaidia hapa. Uaminifu wako uko wapi? Kuna mtu Mungu anataka kumvusha hapa, lakini bado akitazama kiwango chake cha kuwa mwaminifu ni kidogo sana. Akipita kufanya evaluation kwake anakuta kuna dosari katika hiyo position. Hao watu waliokuamini, hao watu waliokuamini wakakuweka kwenye hiyo nafasi, hao watu, hiyo familia iliyokuamini, hiyo familia iliyokuamini, hao ndugu waliokuamini, maybe wakakuweka kama kiongozi wao. Uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Uaminifu, uaminifu, uaminifu kwenye familia, uaminifu uko wapi? Uaminifu kwenye hiyo nafasi uliopewa, uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia, lakini akitazama hao watu, nikiwatazama, huyu mtu nikimtazama, kiwango chake cha uaminifu bado ni kidogo sana. Siwezi kumweka kuwa mtawala juu ya mambo mengi, lazima tu ataharibu kazi, kwa sababu umeshindwa kuwa mwaminifu kati ya vitu vidogo. Umeshindwa kuviweka sawa vile vitu vichache ambavyo umeaminiwa navyo. Uaminifu wako uko wapi? Wewe kama kijana, uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi dadangu? Uaminifu wako uko wapi kaka yangu? Uaminifu wako uko wapi baba kwenye hiyo familia? Uaminifu wako uko wapi mama kwenye hiyo familia? Uaminifu wako uko wapi? Kiwango cha kwako cha uaminifu kiko wapi? Mwingine alipokuwa katika nafasi ndogo au alipokuwa kwenye hiyo nafasi, malipo yalikuwa ni madogo sana na kiwango cha uaminifu kilikuwa ni kikuu sana. Lakini jinsi ambavyo ameendelea kuongezeka, Mungu akamstawisha, akamweka level nyingine. Ghafla kiwango chake cha uaminifu kikashuka. Uaminifu wako uko wapi? Ile hali yako ya kwanza iko wapi? Hatua ya kwako ya kwanza iko wapi? Wewe kijana, uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Hilo ni swali. Uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wako uko wapi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutunza uaminifu. Ongeza kiwango cha uaminifu ili kusudi uweze kukua. Ongeza kiwango cha uaminifu kati ya watu waliokuamini, katika hiyo jamii, katika hiyo familia.
Endelea kuongeza ongeza kiwango cha uaminifu ili kusudi Mungu aweze kukuinua. Na utakapokuwa umeinuliwa uweze kuwainua na wengine. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Uaminifu wako uko wapi? Uaminifu wa kwako katika kumfanyia Bwana ibada. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi kumbuka ni wapi umeusahau au umeacha uaminifu kwa kitu gani? Kitu gani kilikusababishia au kitu gani kilitokea kwako hadi ukapoteza uaminifu? Kiwango cha uaminifu wako kikaweza kupungua katika familia yako, katika ndoa yako, katika ujana wako, aidha katika mahusiano ulionayo. Umefanya nini? Uaminifu wako umeenda wapi? Kuna mtu kweli kabisa amekuamini, lakini wewe uliyeaminiwa hautaki kuudhilisha uaminifu wako kwa hao watu. Uliyeaminiwa na hiyo kampuni hautaki kudhilisha uaminifu wako kwa huyo meneja na hao watu wengine ambao wanakuzunguka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tafuta sana, tafuta sana kuongeza kiwango cha uaminifu. Basi ukiwa na uaminifu kuna vitu viwili ambavyo vinatokea. Jambo la kwanza, ukiwa na uaminifu, na malizia, ukiwa na uaminifu kuna vitu viwili ambavyo vinatokea. Jambo la kwanza, Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Ukisoma katika Mithali 28 mstari wa 20, lakini pia ukisoma Mithali 20 mstari wa 7. Jambo la pili, Mungu anakuwa karibu na wewe wakati unapomwita au kumwomba. Mungu anakuwa karibu na wewe wakati umuitapo na kumwomba. Bwana asifiwe sana. Hayo ni matokeo mawili kwa ufupi na kwa uchache. Matokeo ya uaminifu. Mungu anakubariki, anakuweka juu ya vitu vingi, anakuweka juu ya mambo mengi. Ukiwa mdogo kwa kitu kidogo, ukiwa mwaminifu kwa kitu kidogo sana, anakuamini, anakuweka juu ya mambo yaliyo mengi. Amesema leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula. Uaminifu wako uko wapi juu ya hicho kipengele? Mwingine akasema kwamba saizi kipato changu ni kidogo sana, siwezi kutoa fungu la kumi. Hapana, unamkosea Mungu. Fanya kwa kadiri ya maagizo ya Bwana. Uaminifu wako uko wapi? Akikubariki kiasi kidogo sana na ukaonyesha uaminifu, uwe na uhakika atakupa mengi, kwa sababu umekuwa mwaminifu juu ya machache au juu ya kitu kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati unaenda kumwomba, kwa sababu ya uaminifu ambao upo ndani yako, atakusikia. Ukisoma Zaburi 145 mstari wa 18, lakini Zekaria sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7, unaweza kwenda kusoma. Lakini na vitu vitatu ambavyo unaweza ukaviandika hapa ni vitu vitatu ambavyo unaweza ukaviandika wakati namalizia. Sema kwamba kukosekana kwa uaminifu ndani ya mtu binafsi, kukosekana kwa uaminifu ndani ya mtu binafsi kumeleta madhara mengi katika jamii nzima na taifa kwa ujumla. Kukosekana kwa uaminifu ndani ya mtu binafsi Kumeleta madhara mengi katika jamii au familia, lakini pia na taifa kwa ujumla. Lakini jambo lingine la pili, maongezeko yako au kustawi kwako katika maeneo tofauti tofauti kunategemea sana kiwango cha uaminifu ulionao. Kustawi au kuongezeka katika mambo tofauti tofauti kunategemea sana kiwango cha uaminifu ulionao. Jambo lingine la tatu, linda sana uaminifu wako ili Mungu aendelee kukuamini. Linda sana uaminifu wako ili Mungu aendelee kukuamini. Pia watu wengine wanaokuamini wazidi kukuamini. Linda sana uaminifu wako ili watu, cha kwanza Mungu aendelee kukuamini katika mambo mengine, lakini pia wale watu wengine waendelee kukuamini zaidi. Lakini pia wale watu ambao walikuwa hawakuamini wakuamini. Kwa nini? Kwa sababu unaendelea kuhifadhi ule uaminifu ndani yako. Linda sana uaminifu wako ili Mungu aendelee kukuamini. Pia watu wengine wanaokuamini wazidi kukuamini, na wale waliokuwa hawakuamini waweze kukuamini. Swali langu, uaminifu wako uko wapi? Dada yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu, uaminifu wako uko wapi katika hiyo nafasi uliyoaminiwa? Funika macho tuombe.